Mimi Francis Wachira Gachoki naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, ushahidi nitakaotoa mbele ya koti hii kuhusu kesi hii ni ukweli, ukweli mtupu. Wewe mke.
Unafanya kazi wapi?
Nafanya kazi na Kenya Wildlife Service.
Namba yako ya uajiri ni gani?
8751.
87?
8751.
Uliajiriwa KWS lini?
Year 2007.
2007. Kwa sasa rank yako ni gani?
Senior Sergeant.
Senior Sergeant. Umekuwa Senior Sergeant kwa muda upi?
Kwa miaka 3 sasa.
Kwa miaka 3. Unaweza ukaeleza koti majukumu yako ni yapi kama Senior Sergeant?
Majukumu yangu kama Senior Sergeant Sector 1 L Company Lake Nakuru National Park ni wildlife security duties, enforcement and compliance, and any other duty which might be assigned to me by my superiors.
Kwa sasa unafanya kazi sehemu gani katika idara ya KWS?
Nafanya Sector 1 Lake Nakuru National Park.
Lake Nakuru National Park. Kwa sasa bado uko kazini?
Kwa saa hii siko kazini.
Kwa nini?
Niko under suspension.
Kwa nini uko kwenye suspension, Bwana Wachira?
Niko under suspension but baada ya pre-taking.
Okay. Sawa sawa. Unakumbuka tarehe 18 January 2025?
Yes, Your Honor.
Ulikuwa kazini hiyo siku?
Yes, Your Honor.
Naomba utueleze matukio ya hiyo siku.
Tarehe 17
Okay. Nataka kuanzia tarehe 17.
Januari, correct.
Okay.
Tarehe 17 Januari 2025. Mimi kama in charge Sector 1 niliweza kuwasiliana na immediate company commander Harrison Kamande ambaye ako command center Lake Nakuru National Park.
Saying immediate.
Alikuwa immediate company commander L Company, L, letter L, L Company Lake Nakuru National Park.
One. Yes.
Niliweza kuwasiliana na yeye kwa sababu nilikuwa nahitaji msaada wake wa additional strength.
You mentioned a name.
Harrison Kamande.
Yes.
Niliweza kuwasiliana na Harrison Kamande kwa sababu nilikuwa naomba msaada wake wa additional strength ya timu inaitwa QRT, Quick Response Team, waweze kunisaidia routine operation Sector 1 area ya Vietnam.
Routine operation area ya Vietnam. Alafu?
Niliweza kupata Harrison through radio call communication
Okay.
na akaweza kuniahidi kwamba ile strength nimeomba atanisaidia nayo ya 5 officers kesho yake.
Okay.
Kama in charge niliweza kujulisha all blocks under my command,
Pole pole, koti inaandika. Aha.
all blocks under my command advance preparations for pending operation kesho yake
Ukisema kesho yake unamaanisha tarehe ngapi?
tarehe 18 mwezi wa kwanza 2025.
All right.
Baada ya kujulisha hizo teams, psychologically walijipanga na wakatarajia ama wakangoja siku ifike.
Okay.
Tarehe 18
Okay.
Januari 2025, mwendo wa saa 10 asubuhi niliweza kuamkia shughuli za siku ambazo tunaanza na kitu inaitwa morning call-ups.
Morning call ups, aha.
Morning call-ups ni ile unataka kujua hali za maafisa wako wako namna gani na zile area watakuwa kazi na intentions zao za baadaye za siku.
Okay.
Baada ya kumalizana na morning call-ups,
Sorry, on.
Just it's moving so fast.
Slowly, Wachira. Koti inaandika, muangalie tu.
Yeah, yes, Your Honor. After call-ups na kuconfirm kila kitu ilikuwa sawa sawa, mwendo wa saa 12 hivi niliweza kualert my driver, ranger driver Chemirmir Gideon
Ulimwalert nini?
ajitayarishe tuanze na shughuli ya siku.
Unaweza ukakumbuka gari lenye alikuwa anaendesha hiyo siku?
Gari ya Chemirmir ni Toyota Land Cruiser KCK 869U,
Okay.
which is back to back, kumaanisha muundo wake ni wale wanakaa nyuma wanaangaliana kwa mgongo, gari maalum ya kioperesheni.
Okay. Ehe, ukapigia Chemirmir ukamwambia nini? Ama ukazungumza na yeye?
Bwana Chemirmir aliweza kujitayarisha na tukafanya kitu inaitwa rhino monitoring area ya Lion Hill.
Rhino monitoring.
Rhino monitoring
Okay.
masaa ya asubuhi.
You said in which area?
Lion Hill. Lion Hill.
Na Lion Hill iko wapi?
Iko sector 1 upande wa juu ama nyanda za juu ya sector 1.
Hiyo ni ndani ya park au nje?
Yeah, it's within the national park.
Okay.
Just a minute. Can you remove that cable? Just proceed.
Okay, mkafanya rhino monitoring.
Tulifanya rhino monitoring tukiwasiliana na other blocks which were undertaking the same.
Alafu?
After kumaliza mwendo wa saa 4 tuliweza kutoka block yetu ambayo ni Romeo 22 tukaelekea kambi ya QRT Romeo 18.
Alafu?
Na tukakuta timu ya QRT.
Unaweza ukakumbuka hiyo timu?
Naweza nikawakumbuka. Tukakuta timu ya QRT on standby ambao walikuwa wanaongozwa na incharge wao Ranger Gordon Lawal.
Gordon Lawal.
You say?
Ranger Gordon Lawal.
Ranger.
Yeah. That's all. Ranger Alexander Lolgoi. Ranger Isaac Ochieng. Ranger Michael Abukala and Ranger Evans Kemayo.
Hizi kambi ambazo unazungumzia ziko na majina mengine?
Kuna kambi zina majina mara mbili. Ukisikia kambi inaitwa Romeo ni call sign ama kitambulishi rasmi ya hiyo kambi, na kabla zipewe hizo Romeo zilikuwa na call sign zingine. Unaweza sikia kama kuna Alpha.
Pole pole, koti inaandika.
Yes.
Unaweza pata kuna kambi inaitwa Alpha 3 ama Romeo 26. Alpha 3 ilikuwa ni call sign ya mbele, Romeo ilikuja kufuata baadaye. So unaweza pata kuna watu wanaziita na call sign za zamani na mara wanaziita na call sign za kisasa.
Okay. Umetufikisha Romeo 26.
Tuko Romeo 18.
18.
Timu ya QRT wale nimetaja wameboard KCK 869U na wameungana na mimi na Chemirmir.
Okay. So Romeo 18 jina lake lingine ni gani?
Juu iko sekta nyingine sikumbuki ile previous call sign kwa alfa ngapi.
Okay. Sawa. Endelea.
Tuliweza kutoka Romeo 18 tukaelekea block inaitwa Romeo 23.
Romeo 23. Hiyo unaweza kukumbuka jina lingine lake?
Romeo 23. Pia hiyo sikumbuki ile call sign ya mbele.
Okay. Endelea.
Tukaenda Romeo 23, tulikuwa tumewekewa askari moja hapo na in charge wa hapo on standby Ranger.
Pole pole.
Tukapick Ranger Kibaki.
Alafu
After Kibaki kuboard gari, tukateremka upande wa chini, tukaenda block inaitwa Romeo 27 ama Alpha 5.
Romeo 27 ama Alpha 5. Okay.
Ama Alpha 5. Tukakuta askari wawili wakaboard gari.
Unawakumbuka hao maaskari?
Tukachukua Ranger Yegon na Ranger Brian.
Okay.
Saying Yegon
Ranger Brian Mumia. Besides kuwa na KCK 869U, kulikuwa na gari ingine sector 1 KAL 131 U
Okay. Okay.
ambayo ilikuwa ina
KAL
131U ambayo ilikuwa ina operate hizi blocks za pande ya chini, yani karibu na shore, ikiendeshwa na Ranger Abdulrahman Sudi.
Abdirahman Sudi. Okay.
Na ilikuwa chini ya Ranger Kipyegon. Yeye ndio alikuwa kama in charge wa hiyo gari.
Oh, okay.
Wakati tuko Romeo 27 tunachukua wale askari, ile gari ya Sudi nayo imeenda kambi inaitwa Alpha 3.
So gari ya Sudi ikaenda.
All Romeo 27 Alpha 3 oblique 27 oblique Romeo 27
Okay.
ambapo alikuwa achukue maafisa hapo. Nikiwa 27 niliweza kuwasiliana na in charge area hiyo ya chini anaitwa Ranger Kipyegon.
Pole pole.
Nikiwa 27 niliweza kuwasiliana na ranger anaitwa Kipyegon, nikawauliza wako mahali gani. Akaweza kunihakikishia kwamba gari ashaituma imeelekea pande ya Romeo 26 kupiki wale maaskari.
Mliwasiliana aje na huyu bwana?
Tuliwasiliana na radio gadgets.
Okay. Alafu nini kingine kikaendelea?
Nikataka kujua wako wapi ndio niwachukue kama gari ya Sudi iko mbali. Wakanieleza wako area ya observation point inaitwa Mitimbao. Mitibao mahali kuna blue gums.
Ni maofisa wagani walikuwa Romeo 26? Unaweza ukakumbuka?
Romeo 26 wale maafisa walikuwa wachukuliwe na Sudi waende operation. Kuna Ranger Omondi Collins na kuna Ranger Noah Kiptoo.
Okay.
Tukiwa hapo 27 bado kuna askari in charge anaitwa Ranger Akokol ambao ni wa in charge hiyo block ya 27. Huyo aliweza kuwa ametangulia na Sudi kama escort kuelekea block ya Romeo 26.
Same Ranger,
Pardon?
Umesema Ranger nani?
the one who went with Sudi.
Ranger Akokol. Wakati nawasiliana na in charge Romeo 28 Kipyegon akiwa kwa observation point, aliweza kuniambia kuna watu wanaona wakishuka kwa maji ama wakielekea kwa maji. Manake pale Mitibao, hiyo observation point ni raised ground na unaweza ona mbali.
Okay. Proceed.
Nikaweza kuambia mahali tutakutana na wao.
Miti Mbao iko wapi?
Mitibao iko sector 1 within Nakuru National Park.
Okay.
Baada ya kuwasiliana na Kipyegon mahali tutakutana, ambapo tulisema ni Caravat area. Caravat area iko along the sewer line, ile mtaro inapitisha maji kuelekea kwa bahari kutoka kwa kampuni ya uchafu mpaka baharini.
Okay.
Having settled on that, gari yetu ikiendeshwa na Chemirmir iliweza kuelekea upande wa Caravat.
Culvert or culvert. Iko pande gani? Hiyo area.
Caravat ilikuwa along the main road ya park.
Okay. Okay.
Kufika pale kwa Caravat, tulikuta hii timu ya Kipyegon na Brian Kiprop. Kuwafikia, walituonyesha kwa ishara watu ndio hao wanakimbia, kumaanisha kuna watu walisikia mgurumo wa gari wakatoka na bahari.
Say this was, who were these officers?
Ranger Kipyegon and Ranger Brian.
Ranger.
Brian Kiplimo. Wakatuambia watu ndio hawa wamevuka barabara. In hot pursuit,
Wamevuka barabara gani?
Main road ile iko ndani ya park.
Okay.
In hot pursuit, ile direction tumeonyeshwa, Leja Chemirmir, Leja driver Chemirmir aliweza kuidentify ama kuona a suspect akikimbia along the sewer line ama hiyo mtaro ya maji,
Okay.
na tukaweza kufuata kando ya mtaro. Kuna barabara kando ya mtaro ziko kwa sewage, mahali gari inaweza pita.
Okay.
Tukafuata kama 500 meters from the culvert now ama from the main road.
All right.
Tukafuata 500 meters na gari ikasimama instantly.
Kwa nini ilisimama?
Gari iliweza kusimama kwa sababu hapo haungeweza kuenda mbele na kuna animal path iko hapo. Hizi njia zinatumiwa na wanyama, inavuka hiyo mtaro. So baada ya gari kusimama, ule suspect akarenga ile mtaro ya wanyama, ile kapathi ya wanyama ambayo itamweka pande hiyo ingine.
Na hiyo pande ingine ni wapi?
Ni park ndani.
Okay.
Baada ya suspect kuvukia hiyo kwa path, two of my officers ambao walikuwa nyuma pia waliweza kuona, ambao ni Alex Lolgoi Alexander na Isaac Ochieng. Nikawa instruct wapursue the suspect mwenye aliweza kuonekana.
Okay.
Hapo hapo afisa wawili Michael Abukara na Evans Kemayo walishuka kwa gari na wakafuata nyuma.
Wakafuata nani nyuma?
Wakafuata Alex na Isaac kusudi kwamba Alex na Isaac were not armed.
Ni kawaida kwa maofisa kwenda operation kama hawako armed?
Ni kawaida kwenda hata bila bunduki, kwa sababu katika mafunzo yao pia wanafundishwa moving with or without weapons. Kwa kazi zao ni kitu wanajua.
Okay. Pole pole.
So hawa maafisa wawili ni instructor wafuate, walikuwa waende security ya the two officers and the suspect,
Okay.
kwa sababu ile area hujui iko namna gani juu ya wanyama, na pia hujui kama suspect maybe amejihami. Katika hiyo harakati wakipursue,
Pole pole.
Gari KCK 869U ilipiga about turn immediately na kuelekea upande wa culvert. Iliweza kupiga U-turn immediately kwa sababu wale maafisa pamoja na suspect wako ng'ambo ile, na hiyo gari mpaka izunguke ikipitia culvert iende 500, around 500 meters kuweza kufika mahali walikuwa on the other side. Baada ya gari kuzunguka na kufika culvert, sisi tulishuka, mimi na maafisa wengine watano tulishuka culvert. Driver akaenda kuchukua hiyo timu ilikuwa ina enforce arrest, kwa sababu hiyo timu ilikuwa imetosha ku enforce hiyo arrest.
Ni kawaida more than two officers kupursue one suspect?
Pardon?
Ni kawaida maofisa wengi kuliko wawili kufuata suspect?
Yeah, ninategemea kawaida.
Oh. Okay, sawa.
Nikiwa pale tulishukishwa culvert 100 meters kwa main road. Niliweza kuona mtu anakata nyasi. Ako 100 meters along the main road na amekaa kama amefichwa fichwa na acacia trees, acacia.
Acacia trees. Okay.
Minute. Niliweza kujog mpaka mahali huyo mkatanyasi alikuwa, nikamkuta, nikamuuliza kama kuna watu wamejificha ficha chini ya hizo mamiti, sababu kawaida kama kuna watu walikuwa wameingia kwa maji wasikie mgurumo ya gari, huwa wanaingia kwa vichaka vichaka.
Alikwambia nini mkata nyasi?
Mkatanyasi aliweza kuniambia hajaona mtu, hajaona mtu, na ndio nikaweza kurudi to the main body ama kwa ile timu nilikuwa nayo pale.
Hiyo ilikuchukua muda kama upi kwenda kwa mkata nyasi kumzungumzia na kurudi?
Kutoka wapi?
Kutoka kwa mkata nyasi, hiyo tukio ya kwenda kwa mkata nyasi ilikuchukua?
Kutoka pale culvert kwenda kwa mkatanyasi kama nilichukua 1 minute, kuongea na mkatanyasi kama pia 1 minute, na kurudi pale kwa culvert kama 1 minute.
Nikuulize Bwana Wachira, unaweza ukakumbuka wale afisa ambao walishuka ile gari?
Naweza wakumbuka.
Unakumbuka majina yao?
Wale waliweza kushuka kwa ile gari ni Kibaki, Munio, Gordon Lawal, Yegon.
Repeat their names. Say Gordon Lwal.
Gordon Lawal, Kibaki, Yegon, Munio, Brian Munio. Pia walikuwa wameungana na Kipyegon, wale tulikuta hapo kwa culvert tayari, Kipyegon na Brian Kiprop. Hao ndio walikuwa hapo kwa culvert kabla niende kwa grass cutter.
Okay. Kwa grass cutter.
Pardon?
Baada ya kutoka kwa grass cutter.
Baada ya kutoka kwa grass cutter, nimekuta gari mbili hapo sasa. KCK 869U And KAL 131U.
Okay, hizi ni gari mbili tofauti.
Gari mbili tofauti. Ile ya Sudi ilikuwa inachukua maafisa. Romeo 26 ilikuwa tayari imefika ikiwa na wale maafisa, ikiwa na Reja Kokol, Reja Noah Kiptoo and Reja Collins Omondi.
Niko
Collins Omondi, the other one?
Noah Kiptoo and Ranger Akokol. Sasa pamoja na Sudi.
Bwana Wachira, umetueleza ulizungumza na grass cutter. Kwa nini haukumshika au kumfunga kwa sababu alikuwa ndani kwako?
Yule glass cutter singeweza kumshika kwa sababu hakuna makosa alikuwa anafanya hapo. Ni mtu najua kwa muda, kwa sababu amekuwa akikata nyasi pande hiyo na alikuwa na kibali kutoka kwa hiyo kampuni ya sijui Nakuru Sewer Company. Kwa na kibali, mtu kila siku tukipita operation zetu tunamuona hapo.
Huyu mkata nyasi ni yule mwenye alikuja kutoa ushahidi mbele ya koti?
Huyo mkata nyasi hakuna mahali amekuja kutoa ushahidi kwa hii koti.
Aya. Tueleze sasa, umepata gari mbili culvert.
So kwa kifupi, nimekuta ile timu yangu yote hapo kwa Karafat. Wale maafisa wanne walikuwa na suspect, walikuwa bado juu ya gari pamoja na suspect. Kufika hapo nika command yule suspect ashuke kwa gari. Na aweze kwenda kwa gari ya Sudi.
Alishuka kwa njia ipi?
Alishuka vizuri mwenyewe na akapita katikati ya wale maaskari walikuwa hapo chini na kuelekea kwa gari ya Sudi. Kabla aingie gari ya Sudi, I instructed Sudi aweze kusearch yeye, kwa sababu huwezi chukua mtu hivi hivi na aingie kwa gari yako. Aliweza kupigwa search nikiona, na baada ya kupigwa search aliweza patikana na gunia ama sack ikiwa imekuwa wrapped na iko along the waist, na hii ulala ama ile nguo alikuwa amevaa juu ya black ndio ilikuwa imeifunika hivi.
Okay. Kwa hivyo ungeweza kuona bila
Bila kuangalia search, kumpiga search vizuri huwezi ona.
Okay. Ni nini katokea?
Baada ya kupigwa search, kuna a senior officer ama wale seasoned ranger ambao si group ya hawa, kuna wale wamefanya fanya kazi miaka kadhaa. One by the name Akokol. Nikamwambia a restrain the suspect. Ku restrain the suspect ni kumfunga. Suspect sasa ameingia gari na amefungwa mkono na Akokol.
Alifungiwa wapi?
Ndani ya gari.
Okay.
Hii gari ni Toyota Land Cruiser, closed body.
Well ventilated, iko na madirisha na ilikuwa na malfunction of the lock, kumaanisha ukiwa ndani hungeweza kufungua, sababu ilikuwa ni gari mzee, ilikuwa imeripotiwa iko na hiyo shida and it was to be serviced soonest. Inaweza funguliwa only by outside, yaani mtu akiwa nje ndiye anaweza fungua ile lock. Ndani mahali driver anakaa na upande wa nyuma ni mahali unaweza ona vizuri. Ukiwa hapa ni mahali unaweza ona vizuri, lakini kuna kabaria.
Okay.
Baada ya suspect kuingia gari na mlango kufungwa, as a commander, kupitia ile mafunzo na ujuzi niko nao, niliweza kufanya kitu kwa masomo ya combat appreciation.
Masomo ya?
Masomo ya border, katika masomo ya battle procedure order, kuna kitu inaitwa compact appreciation. We commander ukiwa kwa ground, when time is limited, na kumetokea a development ama kumetokea kitu cha dharura, kuna maamuzi huwa unafanya.
Okay.
Noting that operation yangu haikuwa area ya sewage, ilikuwa Vietnam. Na kumetokea a new development. Nika issue snap orders, zile zinakuanga orders ni zile sasa zile unatoa haraka haraka, you so and so, fanya hivi na hivi, kwa sababu time ilikuwa against us. So nikatoa snap orders kwa hiyo timu ilikuwa hapo.
Alafu?
We are heading to Vietnam. The more tunakaa hapa, ndivyo tutakuta kule maybe watu wamepotea, kwa sababu tungekaa hapo zaidi, communication, maybe niseme through intel ya wanasamaki itafika kule na hakuna mtu ama operation yetu haitaweza kufaulu. So I ordered Sudi to remain with the suspect. Huyu suspect hakuwa threat vile alikuwa kutoka ashikwe, aletwe kwa gari, aamrishwe afanye hivi. Hakuwa threat, alikuwa cooperating. Na pia sababu ya kufanya hivyo, pia nilikuwa under strength na ile task ilikuwa mbele yangu ilikuwa inahitaji more officers because area yenyewe ya Vietnam, it's a volatile area na mambo ya illegal fishing. Nikamwambia pia juu gari yake si serviceable vizuri, yani huwezi linganisha na ile KCK 869U, kwamba ataelekea na huyo suspect Sudi sasa, ataelekea na huyo suspect mpaka sentry box which is within the national park, main gate ya kuingia. As for the rest, wale walikuwa hapo wa board KCK 869U. Nikaweza kuuliza Sudi kama ako comfortable na hiyo, na juu nilikuwa najua ni seasoned and experienced ranger. Kando na kuwa driver, Sudi ni ranger.
A tactical driver na bado ni assistant ranger mwenye ako na ujuzi wa kutekeleza ile task tuliyompea. Baada ya watu kuboard KCK, tuliondoka.
Kabla tuondoke Calvert, unaweza ukakumbuka mlifika saa ngapi hiyo sehemu ya sewage?
Sewage tulifika mwendo wa, for my GPS, tulifika mwendo wa saa 5.
Mwendo wa saa 5.
Mwendo wa saa 5 hapo.
Na mlikuwa kwa hilo eneo la sewage kwa muda upi? Unaweza ukakumbuka?
Sewage tangu tufike ama tufike sewage hapo mpaka tuondoke ilikuwa around 10 minutes.
Around 10 minutes. Ukiwa hapo kwenye culvert ulikuwa unaweza kuona nje ya paka?
From culvert huwezi ona nje ya paka. Ni mbali almost 900 to 1 km.
Ni umbali upi?
Ni mbali na katikati kuna vichaka vichaka, acacia trees ziko. Maybe what you can see ni with the help of a bino, long range surveillance binos. So ungeweza kuona
Long range?
surveillance binos, zile binos tunatumia binoculars.
Oh, na hizo zinaweza zikaona umbali upi?
Long range surveillance binos zinaweza ona hata 5 kilometers depending na mahali unataka kumulika. Iko na adjusting gears.
Alright. Sawa sawa, Bwana Wachira. So mkaondoka culvert?
Baada ya kuondoka culvert, tunaondoka na hii gari ya Sudi inatufuata nyuma. Mimi naiona kwa side mirror inakuja. Tukaenda almost 3 kilometers. 3 kilometers ni mahali kuna lami ya kuelekea Old Main Gate. Sudi akaenda na sentry box, sisi tukaelekea pande wa Vietnam.
Suspect ambaye alibaki na Sudi alikuwa amefungwa aje? Alikuwa amefungwa na nini?
Suspect mwenye alikuwa amebaki na Sudi alikuwa amefungwa na a manila rope, a yellow manila rope kwa mikono.
Hii manila rope ilikuwa ya nani?
Hii manila rope ilikuwa ya Ranger Akokon. Yes, Your Honor.
Kwa nini kamba na sio handcuffs kama kawaida?
Ordinarily wakati hatuna handcuffs za kutosha, huwa tunatumia improvised ropes kama manila ropes ambazo ni admissible kwa ku restrain suspect.
Swali lingine, kwa nini ulieleza Sudi aende sentry box na si apeleke huyu suspect for processing?
Reason ya kumwambia aende sentry box ni kutungojea tuende Vietnam tufanye ile shughuli tulikuwa tunafanya. Kama tutafaulu, wale suspect tutapata Vietnam wakuje wajumuishwe, wakuje wajumuishwe, wapelekwe investigation office.
Pole pole. Kwa nini yeye angeweza kufanya hiyo shughuli ya kumpeleka investigation?
It is a requirement whenever you have a suspect, two or more officers wa record statements, wale arresting officer wa record statement, and in this case wale walikuwa wamearrest hawa suspect, nilikuwa nao kwa operation.
Aha. Okay.
Nilikuwa nao kwa operation, so ilikuwa after operation tukuje tucombine hiyo kazi yote tuelekee kwa investigation.
Okay. Proceed from where we were.
So tumeachana na gari ya Sudi imeenda Central Box. KCK na wale maafisa inaelekea sasa upande wa Vietnam. Before after kutoka ile lami inaenda to Old Main Gate, Baada ya kwenda kama 2 kilometers, 2 to 3 kilometers, kuna mahali kuna a cattle dip, ile nini ya zamani ya kama ya ng'ombe ile.
Cattle dip.
I ordered Chemirmir to make a stop or to stop the vehicle
Hapo kwenye cattle dip.
hapo kwa cattle dip. Nikamwambia Chemirmir, wewe utaenda kambi inaitwa Romeo 28, Romeo 29, na ukae standby and wait for my further orders.
Hii cattle dip iko wapi?
Cattle dip iko within Lake Nakuru National Park, chini ya milima ya Honeymoon, ukiona shoes za bahari.
Okay. Okay.
So
Na Romeo 28 iko wapi?
Romeo 28 ni mahali gari ya, you mean Romeo 29 or 28?
Penye ulituma Bwana Chemirmir.
Ni Romeo 29.
Oh.
Old Bravo Whiskey. Ile koseni ya zamani hiyo nakumbuka.
Okay.
Bravo Whiskey.
Na hiyo iko wapi hiyo kambi?
Hiyo iko huko Honeymoon.
Okay.
Baada ya Chemirmir kuelekea, tactically niliweza kupanga wale askari tulikuwa nao, nikamwambia tutaenda Vietnam kando ya bahari tukitumia covers mpaka tufike Vietnam. Manake tukiji expose, hiyo kazi yote tulikuwa tumepanga itakosa kukamilika ama itakuwa kamilifu. Tulifuatana kiformation, tukiwa kichaka huwa hatuendi hivi hivi, kuna vile tunaenda. Tulifuatana kimsururu ya single file formation mpaka kambi inaitwa Old Bravo Whiskey. Old Bravo Whiskey ni kambi yetu ya zamani, ilikuwa hapo lakini ikahamishwa juu ya security threats. Hapo ndio nilikuwa nimeongea na timu ya Romeo 29 watugoje. Tukafika hapo Old Bravo Whiskey tukakutana na
Pole pole.
Pardon, Paola?
You're saying that is the place you had asked the other?
What
You're saying you went in a formation.
Single file formation to Old Bravo,
Yes. And that is the place you were to meet.
where we were to meet Romeo 219 wakiongozwa na in charge yao Leja Rangat, Leja Kiprotich, Leja Omar
Pole pole.
and Leja Munuhe. Now that this team ndio ilikuwa yenye Vietnam, waliweza kutupitisha kichaka vizuri, unseen and heard and with simplicity. Yani tunaenda kirahisi, lakini ki operation tukizuia tusionekane na mtu yoyote, kwa sababu kuna crossings mingi zinaenda towards the water. By good luck tukafika Vietnam bila kuonekana na mtu yoyote.
Unaweza ukakumbuka ilikuwa ni kama saa ngapi?
Some minutes to 12, dakika kidogo ndio tufike 12, ndio tumeweza kufika Vietnam.
Na hii Vietnam iko wapi?
Iko Sector 1, Lake Nakuru National Park ndani.
Okay.
Ni kwa bahari tayari kwanza.
Huko Vietnam, huko ndio kiwanja ndio ya bahari ndio inaitwa Vietnam.
Ndani ya maji. Okay. Ehe, nini kikafanyika pale Vietnam?
By this time nilikuwa nime alert the boat team.
Aha.
The boat team, kuna ile timu iko patrol kwa bahari ikiongozwa na one senior officers than me, Mr. Mari, ambaye alikuwa in charge sector 4. Sector 4.
Sector 4, which is a different sector from the sector.
Different sector.
Okay.
Nilikuwa nimeongea na Mr. Marim kwamba nikifika Vietnam nitamualert akuje to my reinforcement kwa sababu tayari watu walikuwa wamejaa kwa maji.
Ulimwalert kivipi?
Niliweza ku radio call yeye kutumia radio, our mode of communication.
Okay. Ehe, proceed.
After kumwalert, tulijipanga vizuri zaidi, tukaweka mstari mrefu, extended formation, kwamba boti ikikuja kwa maji, wale watu watakuwa kwa maji wakijaribu kutoka na nje, hakuna mahali wataweza kukimbilia ama kupotelea kwa sababu wamefungiwa na nje. Baada ya kutake covers,
Pole pole, koti inaandika. Baada ya kutake covers?
Baada ya kutake covers, tumesikia mgurumo wa boti. Wale pia walikuwa kwa maji wamesikia mgurumo ya boti. Kumbe pia wao wameweka kitu inaitwa observation point. Kuna mtu yao ako juu ya mti ameshout boat. Wale sasa wale wako kwa nyavu sasa wamesikia boti ndio hiyo inaguruma, si ni kujaribu sasa kutoka kwa maji kukimbia. Vile wanajaribu kutoka kwa maji, wale walikuwa kwa ule mstari tumeweka ndio wametuona, so ikawa ni ngumu wao kuhepa. Boti imewakaribia, ni kupanda tu, wanaamrishwa na wale walikuwa kwa boti, panda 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 panda. Boti kafaulu kushika watu saba hapo. So kwa ile mstari tumeweka kuna kitu inaitangwa cut off, ni mwisho ya ile mstari mmeweka. Kuna wawili walikuwa wamejaribu kupotelea kwa hiyo cut off, pia tukafaulu kuwashika.
So timu ya boat imeshika wangapi?
Timu ya boti imechukua watu saba.
Na cut off ni watu wangapi?
Cut off imechukua watu wawili.
Na hiyo ni watu wangapi total?
Hao ni watu tisa.
Okay.
Baada ya wale watu saba kupandishwa kwa boti na hao wengine kuwashika, tuliwasiliana na Mr. Marim ambaye ni in charge boat team on our way forward. So tukawasiliana naye kwamba the seven waende na boat, wataenda na boat towards the old main gate. Kasema ataenda polepole akitoa zile nyavu zilikuwa pale, manake ukiacha hizo nyavu hivyo, grupu ingine ya wavuvi itakuja isichukue. So ilikuwa mpaka pia wangeenda wakitoa hizo nyavu, na sisi tukafanya kitu inaitwa regroup ama reorganization, ile askari wote wanarudi pamoja, wote wako sawa, wote wako salama. After confirmation ya kwamba kila mtu ako salama, sasa tulikuwa tuchukue njia ingine iko hapo, tutokee mpaka kwa barabara iko kwa paka.
Rudia tena, Bwana Wachira. Sijakusikia.
After kuwasiliana na boat team Mr. Maalim kwamba yeye atarudi na watu saba mpaka ama ataelekea na watu saba mpaka Old Main Gate. Sisi tulikuwa tuchukue the two suspect wale wa cut off, tuende na wao tukuje kukutana Old Main Gate, tukizunguka na barabara na nje barabara ya park ile kubwa. So tukiwa hapo, baada ya kuwasiliana tukakonfirmiana, sasa tuko pamoja, kuna mtu ako mbali na mwingine, nini nini, ile mambo ya kikazi tu. Tukiwa kwa hiyo regroup mwendo wa saa 7 hivi nikawasiliana na Sudi through radio call
Mkaambiana nini na Sudi?
nikitaka kujua status yake na ya suspect. Niliweza kumpata, akanieleza ako sawa, as well yule suspect alikuwa naye.
Okay.
Kama komanda nikajua sasa tuko Vietnam, na kule sewage kuna neti tulikuwa tumeona kwa maji. Ni weekend sasa, ilikuwa ni Saturday.
Pole pole Bwana Wachira. Tunaandika, koti inaandika pole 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 pole.
Kwa nirudie, as a commander nikajua sasa now that we are in Vietnam, ile area sewage iko unattended na kuna nyavu tulikuwa tumeona kwa bahari na binos. Kajua maybe wale wavuvi wa pande hiyo watatake advantage, wateremuke kwa bahari kutoa zile neti. So nikaambia Sudi, mko sawa? Eh, mko sawa. Suspect kuna namna gani? Eh, niko operating, eh, niko pale. Fanya hivi, we have a boat team in water.
Wapi?
Kwa bahari tuko na boat team, siko kwa bahari.
Okay. Aha.
We have a boat team in water. Wewe elekea upande wa sewage na gari polepole, as a deterrence measure, kitu cha kwanza, manake gari ikishaonekana hakuna mtu atafanya ile kitu amekusudia kufanya. Aende na gari as a deterrent measure na pia aweze kuona kama kwa maji, ukiwa hapo kwa barabara ya sewage unaona bahari vizuri. So kama kuna mtu atakuwa ameingia utamuona tu, sababu pia ako na binos. Baada ya kutoa nikamtolea hiyo amri aende huko na akaenda.
Unajuaje alienda?
Baadaye nitakuja kuconfirm vile nilijua.
Oh.
Nikiwa pale kwa ile group pia niweza kuraise Gideon Chemirmir ambaye ni driver wa KCK 869U.
Driver wa nini? Rudia number plate.
8 KCK 869U aweze kuja mahali tulikuwa, kwa majina mingi ya hiyo mahali Dargo, yeah, ama Njoro River ni mto ile inatoka sijui pande za nani na traverse toward the park ikielekea bahari.
Dargo.
Kaambia aweze kuja pande hiyo, ndio tuko atuchukue,
Ukisema atuchukue unamaanisha nani ni nani?
aweze kupick ile timu nilikuwa nayo kwa operation pamoja na wale suspect nilikuwa nao wawili. So mida hiyo tumepangana kimstari, tunaenda polepole ndio tufike kwa barabara mahali nani ataweza kutu access.
Nani ni nani?
Chemirmir. Tukaelekea mpaka kwa barabara, ni mwendo kufika kwa barabara. Chemirmir alifika saa 8 ikielekea hapo, mwendo wa saa 8 ikielekea some minutes tu aliweza kufika. Kabla tuondoke, Nikataka kujua vile Sudi amekuta, maanake hapa niko na strength, lakini niambia kuna watu, nitajua vile nitakimbia kule. Nikataka kujua Sudi findings zake ni zipi. Nikamjaribu na radio. Nikamjaribu na radio mara ya kwanza nikamkosa. Nikamjaribu na radio tena mara ya pili nikamkosa. Mara ya tatu nikafaulu kumpata. Nikamuuliza, umefika hiyo area? Nimefika hiyo area. Iko namna gani? So far hakuna watu wako kwa maji. Area imetulia. Area imetulia.
Kumbusha ni area gani unazungumzia?
Area ya sewage.
Okay.
Hii area ya sewage ukiona sewer company iko huko juu. Bahari iko hapo, ni an open area. Akanieleza so far hakuna watu wameingia kwa maji. Sasa hiyo anaongea kama ana uchofu, yani anaongea kama mtu amechoka ama amestruggle mahali. Wakati ananiambia ameenda na hajakuta vitu, akaniambia unfortunately yule suspect alikuwa naye ameweza kupotea baada ya kuomba ajisaidie.
Baada ya kukuambia hivyo ulifanya nini?
Kuomba ajisaidie. I think short call.
Oh, okay.
Nikamuuliza kwa jinsi gani, I was nervous and upset. Kwa jinsi gani amepotea, kijinsi gani nini? Nikawa nimekasirika kwa sababu vile namjua si mtu rahisi rahisi. Mtu nimefanya naye miaka ya nyuma huko Tsavo East, nimefanya naye Lamu. So akaweza kunieleza kidogo kidogo. Nikamuuliza, kwa hivyo kumaanisha saa hii huna suspect? Akaniambia kwa saa hii sina suspect. Hata ni kama ameniumiza, najipea self aid, ile huduma kama ya ile unajipea self aid. Nikamweka on standby kwa radio. Maanake kwa kila tukio ikitokea kama ni kwa kazi yako mpaka ujulikane, ujulishane. Immediately nikaita immediate charge company commander.
Ukamuita?
Through radio. Harrison Kamande. Nikamwambia operation inaendelea. As we talk, we have nine suspects ambao tumeweza kushika Vietnam, na kuna one suspect tulikuwa tumeshika pande ya sewage, akabaki na Sudi.
Pole pole.
Akabaki na Sudi na ameweza kupotea. Pia yeye alikuwa mkali kivipi, nikamuelezea ile kidogo Sudi alikuwa amenielezea, akapeana orders ama akani instruct, manake pale ni chain of command. Sudi ameniripotia, mimi niripotie kamanda, na yeye atoe orders, ni extract those orders, naweza kuishi kwa yule ako chini yangu ambaye in this case alikuwa ni Sudi. Akaniambia nieleze Sudi atoke mahali alikuwa, aende towards the offices, education offices, apaki gari, Na aende juu ya mlima, iko kwa ofisi hapo, tunaitumia kama observation point.
Hizi education offices ziko wapi?
Ziko within the national park.
Uliweza kuambia Sudi hizi instructions?
Niliweza, after kupewa hizo instructions, niliissue Sudi nazo. Nikamwambia Sudi, immediately leave where you are na uelekee pale kwa ofisi za education, you park your vehicle hapo na uende pale juu ya mlima. Kusudi kwenda pale juu ya mlima,
Pole pole Wachira, koti inaandika.
Kusudi kwenda pale juu ya mlima, vile nilikuwa nimeelezea hapo awali, OP ni a raised ground, na ukiwa pale with help of long range surveillance binos unaweza ona mbali sana. Hizi binos tuko nazo, they are very powerful.
Zinaona umbali gani?
Naweza ona vile nilikuwa nimesema hata more than 5 kilometers, depending na vile una zoom. Nikamwambia uende area hiyo na uangalie kama utaona anybody, kwa sababu kama huyu mtu alikuwa naye alipotea, mpaka kama angejaribu kutoka lazima angeonekana. Kama angejaribu kutokea within that hiyo range, angeweza kumuona na angeweza kuinform his superiors. After kumuissue na hiyo command, nilikuja kujua baadaye alienda. So mimi niko pale sasa, ni saa 8 hivi, niko pale na ile team nilikuwa nayo Vietnam. So nikaambia Chemirmir, hawa watu ni wengi, Ranger Chemirmir, hawa watu ni we.
Kabla tutoke hapo, hii tukio la huyu suspect kukimbia, ulirekodi mahali wewe mwenyewe kama Bwana Wachira?
Wakati hii tukio limetokea, nilifuata zile taratibu tunatumia kule kwetu. Tuna standing orders, tuna nini, sababu ile ni kama operation area. Niliweza kujulisha my immediate in charge. Tukio lolote la aina hiyo likitokea, mpaka ujulishe mkubwa wako. Niliweza kumjulisha, na kama ni la kurekodiwa, linarekodiwa huko kwake command center. Ofisi yake ndio inahusika na hiyo maneno.
Kwa nini sio wewe urekodi?
Mimi sina OB Sector 1, na everything ambayo inafanyika kwa sectors inakuwa centralized pale command center, ambapo nani anakaa, company commander.
OB kwa hivyo ni moja au?
Yeah, so what we do, chochote kiko ground, we channel it, kinakuja kwangu na mimi naichannel kwenda kwa command center.
Okay.
Sasa nikiwa pale na ile team tulikuwa nao Vietnam, niliweza kuambia Ranger Chemirmir kwamba hii team ni kubwa na hatuwezi make trip moja, so tutaenda trip mbili. Mimi nilikuwa kwa hiyo trip ya kwanza na wale two suspects with some officers, ambao sikumbuki idadi. Vile uko na ma senior officers pale, wao wanapanga kazi zao, wanajua kazi zao, watajua vile wewe ukishatoa orders, wao wanajua vile wata implement.
Mlikuwa mnaelekea wapi?
Sasa tunatoka Njoro River area, tunaelekea Old Main Gate.
Old Main Gate.
Yeah, Old Main Gate.
Umesema ulikuwa trip ya ngapi?
Ilikuwa trip ya kwanza ya KCK 869U.
Okay.
Tuliweza kufika
Endelea.
Tuliweza kufika Old Main Gate na tukakuta boat team nayo ndio wamefika tu. Ile boat team iko na Mr. Mari. Baada ya kudrop sisi hapo, Ranger Chemirmir alirudi trip ya pili kuchukua wale maafisa walikuwa wamebakia area ya Njoro River.
Na suspects ambao mlikuwa nao
Suspect wale tulikuwa nao, tuko nao hapo wawili. Nilikuwa kwa notebook yangu nimechukua the number of suspects wale nilikuwa nao wawili, so nilikuwa nichukue the number of suspect wale walikuwa kwa boat. So with hao askari nilikuwa nao waliweza kusecure hao the two suspect walikuwa kwa gari. Askari wengine pia wakashuka.
Pole pole.
Askari wawili wengine pia wakashuka. So Mr. Maalim alikuwa a hand over wale suspect walikuwa kwa boat kwangu, sasa wakuja wajumuishe pamoja na hawa pale kwa wale askari saba ambao tulishika kule.
Askari ama suspects?
Sorry, collection, for collection. Pale kulikuwa tumeshika watu saba na boat, walikuwa ndani ya boti na Mr. Maalim. Kaniambia kando na hii askari saba kuna one suspect, Suspect I mean.
Askari ama suspect?
Kando na hao suspect saba kuna one suspect alikuwa ameshikwa area ya sector 4, sekta nyingine huko. He was more of a juvenile. Nikakabidhiwa yeye.
Kwa hivyo Mr. Maalim alikukabidhi suspects wangapi kutoka kwa boat?
So In totality from Mr. Maalim ni suspect nane.
Okay.
Plus sasa hao wawili wanakuwa 10.
Okay.
Wakati tunaendelea na hiyo shughuli, ile timu nyingine pia imekuja. Ile timu Chemirmir ameendea, imekuja.
Imekuja hapo umepaita nini?
Old Main Gate.
Na hiyo Old Main Gate iko wapi?
Iko ndani ya Lake Nakuru National Park. Inaitwa Old Main Gate kwa sababu ndiyo ilikuwa gate ya zamani kabla maji haijakuja nje.
Okay. Ehe, Bwana Chemirmir amefika.
Chemirmir wakati amefika na wale maafisa, tuliweka kitu inaitwa all out defense ama tulisurround, tuliweka mzunguko. Kwa nini tunaweka mzunguko? Wale suspect wako kwa boat watoke kwa gari, Kwa boat.
Watoke kwa gari ama boat?
Wakuje wakiingia kwa gari.
Okay.
Na baada ya kuweka hiyo all out defense, walipita katikati yetu wakipanda kwa gari.
Uliweza kuangalia wa suspects vizuri?
Niliweza kuangalia vizuri,
Hali yao ilikuwa gani?
Walikuwa wako sawa.
Okay.
Yes, Your Honor. So waliweza kuja kupanda kwa gari vizuri, wao wenyewe wakapanda kwa gari wakiwa sawa. Kumbuka nilikuwa na instruction from command pia kwamba now that suspect moja alipotea, nihakikishe wale wengine niko nao wamefika investigation salama. So tulikuwa alert and vigilant na tukahakikisha kwamba wameweza kupanda hiyo gari. Mr. Maalim akarudi kwa maji patrol zake, sababu boti ilikuwa moja wakati huo, na nikamweleza zile neti ziko pande ya sewage area hiyo, akiweza aende atutolee, manake pale ni mchezo wa tukiondoka tutakuta maybe neti zimeendewa sababu ya upungufu wa maafisa. So tukaelekea, nikapanga maaskari, nika issue orders. The moment nime issue orders, wale askari seasoned, the likes of Sudi Akokol, kina Kipto, bado wanapanga vile tutaenda. Baada ya wale suspect kupanda gari, askari walihang kando ya gari.
Bwana Wachira, walikuwa wanaenda wapi?
Tunatoka Old Main Gate tuelekee ofisi za prosecution ama ofisi za investigation.
Na hizo ziko wapi?
Ziko mahali inaitwa district.
Na ni umbali upi na Old Main Gate?
From kwa maji kuelekea To district ni kama 2.5 kilometers.
Okay.
It's a very long stretch. Baada ya askari kujipanga, mimi nikaingia hiyo gari bayo. Wale askari walibakia nyuma, kaambia Chemirmir atawarudia baada ya drop hii timu ya kwanza. Nimeondoka na timu ya kwanza mpaka ofisi za investigation.
Tueleze hizo ofisi za investigation zinakaa aje?
Ofisi za investigation ziko kule district. District, ukisikia tumesema district ni ofisi za KWS zenye zimesimamia KWS Central Rift Region. Kwa hiyo kuna senior most officer anakaa hapo, kuna maofisi za research, kuna maofisi za workshop, kuna kambi ya askari, kuna kambi za department inaitwa Community Wildlife Service, kuna Telcom. Ni kambi kubwa zaidi na iko na mpaka recreational facilities.
All right. Mlipofika huko?
Tulipofika huko tulikuta tumengojewa na investigation team ikiongozwa na Sergeant Resmanja. Sergeant Resmanja.
Ehe.
Baada ya kufika hapo tukaamurisha suspect washuke kwa gari. Gari ya Chemirmir ikaendea wale maafisa wengine walikuwa wameanza kutangulia kuja na mguu kutoka Old Main Gate. Sasa baada ya suspect kushuka, sisi tuko nao hapo, ile timu nyingine nayo imekuja. So tukaanza ile shughuli ya suspect kuwa processed. Hapa sasa ndio hii ndio ofisi kila kitu huwa kinafanyika. Picha za suspect, mambo na inventory, mambo na kila kitu inafanyika hapo. Charge sheet zinatayarishiwa hapo ndio waweze kutolewa hapo wapelekwe police station, in this case Bondeni. So tulipeana ile security ilikuwa inahitajika mpaka ikafika wakati wa kupelekwa Bondeni. Shughuli iliendelea ya processing mpaka mwendo wa saa 11 na madakika. Na baada ya saa 11 na madakika, Sergeant Resmaja now he was taking charge because hiyo ni department yake. So ile kitu anaomba kwetu ni nipe officers wanisaidie kupeleka mahabusu ama suspect kwa polisi, kitu kama hiyo. Tulimuaccord all the support alikuwa anahitaji, na wale mahabusu wakaweza kupelekwa pande ile ya police station. Kipindi hiki
Hao ni suspects wangapi walipelekwa police station?
Suspect wale waliprocessiwa na charges zao ziliandikwa ni suspect 9. Huyu wa 10, ofisi ya investigation ikiongozwa na Lesmancha na OCS Bondeni Police Station waliweza kusema waliwasiliana kwamba kuna mtu ambaye anaonekana ni juvenile na 1 2 3 sijui nini nini. OCS akasema huyo atume kwake hivyo hivyo bila yeye kuandikiwa charge sheet na nini na nini. Na nafikiri OCS alikuja hapa alitestify kwamba alipofika kule alimwachilia. I think it's within his discretion.
Bondeni ni suspects wangapi walikuwa booked?
Si Ha? Bondeni ni suspect 9.
Okay. Okay. Sawa sawa. Ehe, endelea.
Saa 11 as a commander Kuna hizi tunaitanga evening briefs ama evening call-ups. Zile team ziko within the park wanapeana kazi zao vile zilikuwa na intentions zao za jioni. Nikiwa na radio yangu nilikuwa nafuatilia hizo call-ups vile zina flow. Niliweza kupata Sudi kwa radio na nikataka kujua his findings akiwa observation point na zile kazi alikuwa anafanya ile surveillances.
Okay.
Akanieleza amescan the area. Scan ni ile systematic scan, ni ile unaangalia ukizoom kutoka upande kama ni wa kulia hivi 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 mpaka mwisho na kurudia rudia. Akaniambia kwamba amescan the area na hajaweza kuona chochote.
Okay.
Now that time was running, ama vile muda sasa nao ilikuwa inaenda, nilimwamurisha kuja kwa gate ya district upick wale askari wa hizo block alikuwa anahudumia. Najua sasa pale gari sector 1 ni mbili. Hii gari ya Sudi huwa inahudumia Romeo 29, inahudumia Romeo 28, Romeo 27, Romeo 26. Hizo ndizo area hasa hiyo gari inafaa huwa inahudumia. So nikamweleza kule kumalizia, tunamalizia kuja uchukue wale maafisa wa area zako muweze kufanya kazi za jioni.
Okay. Hizo kazi za jioni ni kama gani?
Ukiwa IPZ, Intensive Protection Zone, mpaka ukimaliza kazi za mchana mpaka kazi ya usiku mpaka upange. That is a high sensitive area na mpaka upange kazi zako. Just in case uta overlap kidogo, just in case area yako haitakuwa mzuri, uko na story to tell. So niliweza kumwambia aharakishe akuje achukue wale maafisa. Mwendo wa karibu saa 12 kasorobo alikuwa amefika na kuchukua wale askari walikuwa ni wa kuelekea pande ile. Kabla ya kuondoka, nilimuona nikampatia instructions, ile area ulikuwa una scan, pitieni hiyo area, muangalie yule suspect unasema alikuumiza, muone kama mtamuona, manake masaa hii ya jioni kama kuna mtu alikuwa amejificha huko, hiyo ndio masaa ya kitu inaitwa home run ama kutoroka kuelekea. As well, as well kuhakikisha wale wanyama wanachunga wako area gani ama wamelalia area gani, ndio wajue vile wataweza pia kuwa secure. Na baada ya hiyo kazi watanipea findings zao. So ile gari ya Chemirmir sasa imetoka, ilikuwa imetoka polisi, imedrop maaskari wale Sudi alikuwa achukue hapo kwa gate ya district, na imeenda na nje ika drop wale askari wa kambi ya Romeo 29. Unaweza iaccess na nje sababu ndio karibu ukiwa hapo.
Okay.
So Chemirmir ameenda kudrop wale askari, amedrop askari wa Sudi na the likes of Wabukara, wale walikuwa ni watu ya kuelekea upande wa juu ambayo ni kwa gari ya Chemirmir, wakabakia kwa hiyo KCK. So baada ya Sudi kuchukua hizo instruction wakiwa na Kipegoni, ya senior officers hao kidogo kuliko hao wengine, wao waliondoka. Baada ya kuondoka, wao waliondoka wakaenda kazi kwao. Sisi watu wa upande wa juu, mimi na the likes of Kibaki na ile timu ya QRT, sisi watu na operate upande wa juu ya paka hii karibu area ya Net Pipeline mpaka Mzee Wanyama, border ya sector 1 na sector 2 ni huko. So sisi pia kuna kazi ilikuwa inatungojea ya jioni pia, kwa sababu kila area iko na intrusions. So mpaka tungeenda pia tujue vile siku ilikuwa huko na vile tutafunga. So sisi tuliboard KCK 869U na sisi pia tukaelekea maeneo yetu ya kazi.
Unajua kama Sudi ali-execute zile instructions zako ambazo ulimpea?
Aliweza kupeana ripoti karibu saa 1 jioni ikielekea kwamba wamekobu hiyo area na hawajaweza kukutana na mtu yeyote, na wameweza kuidentify pia mahali wanyama wao wamelala.
Alright. Umetuambia juu ya huyu suspect ambaye alishikiwa pale sewage. Unaweza ukamkumbuka alivyokuwa anafanana ama anakaa?
Yule suspect mimi namkumbuka kwa sababu nilimuona. Alikuwa mtu mrefu mweusi mwembamba. Mtu mrefu mweusi mwembamba.
Mavazi yake unaweza ukakumbuka?
Alikuwa amevalia mavazi mazito mazito ya nyeusi. Mavazi huwa kawaida inavaliwa na ile watu wanaenda kwa maji. Sijui kwa nini wanavaanga hizo nguo.
Na sasa procedure za mtu akipotea zilifuatwa?
Procedures za mtu akipotea zilifuatwa kikamilifu.
Tueleze ni gani?
Wakati umeripotiwa mtu amepotea, mpaka wewe pia uhakikishe umeripoti kwa yule mtu ako juu. Askari amekuripotia mtu amepotea, wewe as in charge ama komanda yake, hiyo habari pia lazima upeane kwa mkubwa wako. Inaenda hivyo mpaka ifike mahali inatakikana. Those are our reporting lines. Reporting lines zetu ziko hivyo, chochote kikitokea mpaka kifuate chain of command mpaka kifike mahali kinatakikana.
Ni kawaida mshukiwa kutoroka baada ya nyinyi mmemshika?
Katika hizi kazi zetu ni kawaida mshukiwa kutoroka, sababu utakuta umeenda area washukiwa ni wengi ama suspect ni wengi kuliko nyinyi, wana outnumber nyinyi, lazima watapotea. And it's the order of the day. Hapa Nakuru ni wengi, they are in hundreds. So wale unafaulu kushika ndio kidogo, wengi wanapotea.
Huyu suspect ambaye alipotea, mliripoti police station?
Huyu suspect alipotea kulingana na kazi zetu hatukuripoti police station, kwa sababu incident ikitokea, tuseme ni sector 1, unaripoti, ukifuata reporting lines, unaripoti to your immediate in charge. And in this case, wakati niliripotiwa huyu mtu amepotea, immediately nilihang Sudi, nikamhang, nikaripoti kwa Harrison Kamande, na ndio aliweza kutoa zile instructions kwamba Sudi haraka sana aende apaki gari education offices na aende OP.
Okay. Bwana Wachira, unajua sababu ya sisi kuwa kotini leo?
Yes, mimi najua sababu ya kuwa kotini leo. Waona.
Eleza kotini kwa nini?
Mimi na wenzangu tumeshtakiwa na abduction with the intention to confine one Brian Odhiambo.
Unamfahamu huyu Bwana Brian Odhiambo?
Brian Odhiambo simfahamu na sijawahi muona na simjui.
Tarehe 18 Januari 2025 ulikutana na huyu Bwana Odhiambo?
Tarehe 18 Januari 2025 sijakutana na mtu anaitwa Brian Odhiambo.
Unajuaje yule suspect ambaye unasema alipotea ama alitoroka sio Bwana Odhiambo?
Yule suspect alipotea, mimi physically niliweza kumuona wakati ako pale kwa gari ya Chemirmir na akienda gari ya Sudi. Na vile alikuwa anakaa na zile picha nimeona kotini hapa zimekuwa marked as an exhibit kwamba huyu ndiye Brian Odhiambo. Hao ni watu wawili tofauti.
Katika kutafuta Bwana Odhiambo ulishirikishwa kwa hiyo shughuli katika wakati wowote?
Nimeshirikishwa, Your Honor.
Ulishirikishwa kivipi?
Kitu cha kwanza, niliweza kurecord statement na DCI.
Hiyo ilikuwa lini?
Tarehe 22
Mwezi upi, mwaka upi?
Januari 2025.
Nani alichukua statement yako?
Statement yangu ilichukuliwa na Mr. Geiwo.
Ilichukuliwa saa ngapi?
Sorry, Mr.
Geiwo.
Geiwo.
Geiwa, sijui Geiwo, Geiwa. Geiwo.
Ilichukuliwa saa ngapi statement yako?
Statement yangu iliweza kuchukuliwa mwendo wa saa 4 usiku.
Saa 4 usiku.
Yes, Your Honor.
Na hii statement yako ulielezwa una rekodi statement kwa nini?
Wakati nilifika kwa Mr. Geiwa, aliweza kunieleza kwamba kuna uchunguzi wanaendelea nayo na tungeweza kusaidia ama ningeweza kusaidia ama naweza kuwa na habari muhimu kuhusu uchunguzi wake.
Ulielezwa ni mtu gani?
Waliniambia kuna uchunguzi wa, nilikuja kujua baadaye baada ya kuona ile kitu tumeshtakiwa nayo. Kulikuwa na uchunguzi wa abduction with intention to murder.
Hii statement yako ilirekodiwa kwa njia ipi?
Pardon?
Statement yako ilirekodiwa kwa njia ipi? Ulijiandikia mwenyewe au ilichukuliwa vipi?
Ile statement yangu ilirekodiwa kwa njia ya question and answers. Namaanisha nauliza swali akinote. Kumbuka ameniambia kuna mambo kadhaa anataka kujua.
Alikueleza haki yako kabla hajaanza kuuliza maswali?
Hajanieleza chochote, manake angekuwa amenieleza singekubali kuandika statement bila kufanya mambo kadhaa.
Alright, tueleze ni nini kafanyika kwa kurekodi hizi statement?
Tulirecord statements. Mimi nilirecord statement mwenyewe. Wenzangu pia walikuwa kwa those corridors, walikuwa na record statements with the different officers. Na baada ya kurecord statements, mwendo wa saa 7 usiku hivi, sijui mwendo wa saa 7 hivi, tuliwekwa wote pamoja, na kuna ile timu ilikuwa ya KWS walikuwa wamekuja na sisi, wakaweza kuambiwa na Mr. Ngeiwa kwamba tusurrender weapons.
Mlikuwa na weapons?
Tulikuwa na weapons tukitolewa kule park ndani.
Kwa nini?
Hatujajua ni kwa nini tumeambiwa tu surrender weapons kwanza.
Okay.
Tume surrender weapons, then Mr. Ngeiwa akiwa na mkubwa mwingine sikumbuki, person of Somali origin, kitu kama hiyo, senior officer, wakaweza kuambia the KWS officers wenye walikuwa hapo, the senior officers, kwamba hawa tutabaki na hawa, nyinyi endeni, tutabaki na hawa. And They did as they were instructed.
Okay.
So tukiwa hapo tukaambiwa sasa tunaenda Central Police. Tumestuka, tujaambiwa sisi ni wastakiwa. Hakuna mtu ako na habari, hata mimi kidogo ndio Masudi ndio tunaona hapa tunaenda polisi. Tukaweza kuambia tutaenda polepole mpaka hapo polisi. From DCI to police ni kuvuka tu barabara. Tukafika kule police station na tukawa booked. Particulars of the entries sikuweza ku access, nilikuwa nataka kuona tumebukiwa na nini,
Kwa hivyo tarehe 22 haukuweza kuaccess hizo particulars.
sikuweza kuaccess.
Okay.
So baadaye kulikuwa na officers wa DCI hapo, kulikuwa na officers, sikumbuki majina, jina inapotea yule officer. Ndio aliweza kutuambia kwamba tutatoka ama tutaachiliwa na kitu inaitwa police free board.
Hiyo ilikuwa lini?
The following day usiku.
So hiyo ni tarehe 23 January 2025.
Yes, Your Honor.
Aha.
Kuangalia zile particulars za ile discharge ama ile nini ya kutoka, ndio nikaona tumestakiwa na nini. Ona tumeandikiwa abduction with intention to murder.
Na ulisema mliachiliwa kivipi?
Tuliachiliwa na police free board na tulikuwa wakituhitaji tuna avail ourselves kwao.
Aha.
That was one of the conditions.
Waliwahitaji tena?
Muda huo kukawa na habeas corpus kotini
Habeas corpus kuhusu nani?
kuhusu kupotea kwa Brian Odhiambo, na koti imerule, ilikuwa imesema KWS wa avail huyo mtu dead or alive. Ruling ya koti ilikuwa kwamba KWS hawana huyo mtu.
Alright.
Yeah.
Kuna wakati mwingine polisi au DCI waliwatafuta kusaidia katika
Pia nilihusika kutafuta
Aha.
huyu Brian tarehe 19 tukiwa kwa shughuli zetu za kawaida.
Tarehe ngapi?
19,
19, 19. Malizia tarehe vizuri.
Tarehe 19 Januari 2025. Tuliweza kuitwa pande ya ofisi askari kadhaa, so nikamobilize askari, nikaambia kuja na strength ya watu kadhaa. Tukakuja upande wa ofisi tukakuta polisi Mr. Wako, I think he was Mr. Wako,
Ehe, Mr. Wako.
na the OCS Mr. Mwangangi na locals, wazee wa kijiji nini, wakasema wanataka wapewe ruhusa watafute one Brian Odhiambo ambao walikuwa wanashuku wamepotelea kwa paka. So tuliungana na hizo teams kutoka mwendo wa saa 8 tuka patrol hiyo kichaka kutoka kwa ofisi kuelekea pande ya sewage, kuelekea pande ya Kivumbini hivi, ukichukua sijui kunaitwa Kivumbini ama kunaitwaje pande ya nje outside the fence, ukichukua hiyo border, tukaenda mpaka ofisi za WCK mpaka giza ikatokea.
Na matokeo yalikuwa yapi?
Search haikuweza kupata mtu yeyote.
Kuna kipindi kingine polisi waliwaita?
Pia kuna tarehe 27 Januari 2025 tuliweza kuambiwa tunatakikana Central Police na DCI kwa sababu kuna watu walikuwa wamesema walishuhudia one Brian Odhiambo akishikwa na maafisa na wangeweza
Tarehe 20.
Kutambua hao maafisa wakiwa paraded. So after kupata hiyo communication na nini, tulienda kwa DCI na tukawekwa kwa ile parade.
Wewe na nani?
Mimi na wale wenzangu tano tukawekwa kwa hiyo parade, shughuli ikaendeshwa mara kadhaa, ikirudiwa, ikaendeshwa, ikaendeshwa, ikaendeshwa.
Matokeo yalikuwa nini mwishowe?
Matokeo ya hiyo shughuli ilikuwa none of us was identified.
None of you was identified.
Yes, Your Honor.
Nikimalizia, hiyo siku ya tarehe 18 January 2025 kulikuwa na operations ngapi kwa park?
Kwa park kulikuwa na operation mingi kwa sababu park iko na sekta nne na kila sekta inapanga operation zake kivyake. Sekta 1 ilikuwa na hii operation ya Vietnam. Wengine walikuwa wanaendesha operation kwao. Na ni kuweka hiyo maneno uzito, huyu suspect unaona kama huyu alishikwa wa 10, yule juvenile alikuwa ameshikwa sekta ingine huko kwa hizo shughuli. So operations zilikuwa mingi.
Na katika hii operation ya sector 1 ni gari ngapi zili participate?
Operation ya sector 1 kulikuwa na gari mbili, lakini gari moja haikuwa iingie kwa operation ya Vietnam, ilikuwa tu ichukue ya Sudi, ichukue maafisa ikidrop. Now that pale sewage kumetokea kazi ya dharura, ndio hiyo gari ikawa task kazi.
Alright. So hiyo siku ya tarehe 18 January 2025, officers ambao ulikuwa na wao kwenye hiyo operation walikuwa wamevaa vipi? Unaweza ukakumbuka mlikuwa mmevaa nini? Mavazi yenu.
The mode of dressing hiyo siku ilikuwa uniform inaitwa Woodland Compact. Ndio ilikuwa sare ya hiyo siku.
Ndio ilikuwa sare hiyo siku.
Ndio uniform tulikuwa tumevaa. Woodlands.
Uliandikisha statement mbele ya na polisi na leo pia umepatiana ushahidi wako. Kati ya statement yako na ushahidi ambao umepeana leo, ungependa koti izingatie gani?
Hebu rudia.
Ulituambia uliandika statement na leo umepeana ushahidi wako. Kati ya statement yako kwa polisi na ushahidi wako wa leo, ungependa koti izingatie gani?
Zote mbili.
Zote mbili.
Ya, manake ya leo nimeweza kusema ile kitu ningeweza kusema ile siku, lakini sikupewa na fursa ya kueleza kila kitu in details. Manake ile wakati ilikuwa question and answer.
That is all.